Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Belle 9?
Poa poa bro.
Makao.
Fresh kabisa.
Kwanza hongera kabla, I mean, baada ya kuoa tukupata time ya kuongea na story na vitu kama hivyo. Hem, tusanue kuhusiana na mkeo, ni wa wapi, ilikuwaje na nini na nini.
Ya yule ni mama watoto wangu, niko naye muda mrefu, so ikafika time tukabariki ndoa yetu. Yeah.
Kumekuwa kuna trend za watu kuamini kwamba wanawake wa kibongo sasa hivi hawaolewi na vitu kama hivyo. Wewe na uhakika umemuoa mbongo, anything to say kwa wanawake ambao wana hisia kama hizo?
Ah, hiyo siwezi kuiongelea hiyo. Ni kama kitu fulani yani, naweza kuifanya kusemaje, yani kwa imani kama hiyo ni kama kukalili au ni story ambayo haiko productive. Kwa hiyo siwezi ku mention chochote.
Na ndoa sasa hivi imekubadilisha kwa kiasi gani?
Na of course discipline pia maisha yamechange kwa sababu before ndoa unapewa kwanza mafunzo. So kuna vitu unavifahamu ambavyo kijana ambaye bado hajachukua jiko havifahamu.
So hii ni sababu ya kukaa kimya kwenye game maybe?
Hapana, sio reason, ila ni time, kwa sababu sio kila msanii akinyamaza anakuwa labda ndoa inambana au ameishiwa. Ila mimi ni mmoja kati ya artist ambao huwa nahisi mimi ni part of the Bongo Fleva. Nimefanya kazi nzuri sana before, ni classic. Kwa hiyo hata nikinyamaza 5 years still jina langu litakuwa pale, kwa sababu nilichokifanya ndio kile ambacho kinaleta hiyo return. Kwa hiyo nina uwezo wa kunyamaza miezi mitatu na nikafanya comeback ikawa kubwa, kwa sababu experience ambayo niko nayo na kazi ambazo nilizifanya. So ukinyamaza kwangu ni kujipanga. Pia mimi kama msanii mkubwa ambaye nina fan base ambayo inaniamini, imenipa muda, nimepata nafasi kwenye game, nahitaji kujipanga kufanya kitu ambacho kitakuwa size ya ule ukubwa wangu. Nikisema na release ngoma au nitoe videos, nitafanya hivyo kila siku, na stock ya ngoma nyingi na videos nyingi. So kujipanga ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanya ninyamaze. Ila nilikuwa naendelea kurecord, nilikuwa naendelea kurecord videos, yani nilikuwa niko bado na muziki, lakini kutoa ngoma ndio nilikuwa sitoi ngoma.
Wasanii wamekuwa wakiestate sana kuingia kwenye ndoa, wakiamini kwamba ukiingia kwenye ndoa inakuwa ngumu sana kufanya game ya Bongo Fleva. Upo kwenye ndoa, anything to tell wasanii wenzako ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa, lakini pia chochote cha kuongelea kwa wale ambao wapo kwenye ndoa na wanaamini walivyoingia kwenye ndoa ndo mwisho wao kufanya game?
Sijawahi kukutana na msanii ambaye ana mentality ya hivyo. Pia sijawahi kuona mtu ana msanii ana mention story hiyo, so siwezi kuongelea hiyo kitu.
So far umeachia ngoma yako mpya Dada, audio production, video production kafanya nani?
Au video amefanya Creator the Pro, hey, my brother, the best director kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ile video sio video ambayo unaweza ukaichoka. Ni video ambayo tulikaa chini, tulidedicate time yetu, akasafiri kwenda kuangalia location ambazo tunazitaka, tukafanya kile kitu ambacho watu wanakimiss. Lakini pia audio amefanya Much More, producer mkali kabisa kutoka K Records Mwenge. Pia mastering na mixing amefanya sound engineer brother Tris ambaye alifanya Sumu ya Penzi, amerudi Wanitamani pia.
Umekuwa ukitoa nafasi kwa maproducer pamoja na madirector wapya kwenye game, na nakumbuka Baga Movie Selfie pia alifanya director wa kawaida mchanga kabisa. Ni kwamba kunakuwa hakuna pesa ya kufanya na madirector wakubwa ama ni kwamba unataka pia kutoa nafasi kwa watu wengine?
Mimi napenda kutoa nafasi. Ukisema hakuna pesa sio sawa, kwa sababu unajua industry ina watu wengi ambao tayari tumeshakuwa icon, lakini huku chini kuna watu wana uwezo lakini hawapati nafasi. Ukichunguza hata upcoming artist wengi, mimi ndo mtu ambaye naongoza kufanya kazi na upcoming. So utasema pia labda sababu pesa ndio inafanya fanya nao kazi. Hapana. Mimi nilipewa nafasi kipindi ambacho sina uwezo wa kulipia hata daladala. Kwa hiyo nikikaa hivi namshukuru Mungu, lakini pia huwa nasema lazima nifanye kitu kwa ajili ya watu. Yeah, so najitoa kuona huyu ni kijana anajituma, ana uwezo mkubwa. Kama nimekutana naye, kwa nini nisifanye naye kazi? Ni kama nilivyoweza kusacrifice nikasema mimi ni kaka yake Bright na watu wakaamini, lakini ilikuwa ni technique na upendo wangu ili watu wajue kwamba this is Bright. Mimi nikikwambia nahitaji interview ya Bright hapo kwa SamMisago, sawa? Kwa vile mimi nimekupigia inakuwa rahisi. Upcoming artist wangapi mnawatupa kuwapa interview? Lakini ukisikia kwamba Bright ni mdogo wake na Belle 9, kidogo inarahisisha. That's why nikaamua kufanya hivyo.
Nilifanya kazi na Selementari, nilifanya kazi na Sheta wakati watu hawamfahamu. Nilifanya kazi na Young Killer kipindi watu hawamfahamu. So mziki mimi ni mziki, huwa naamini part of the music. Kwa hiyo kufanya kitu na mtu yeyote haijalishi yuko wapi anafanya nini, naona ni sawa kwa sababu I'm living me. I'm living real, bro. Yeah.
Kwa asilimia kubwa mziki wa Bright uko pale kwa sababu yako wewe pia. Na sasa hivi kumekuwa kuna comments kwamba huenda Bright ndo chanzo cha wewe kukaa kimya. Unapokutana na comments kama hizi unajibu nini?
Sio sawa, sio kweli, lakini watu wakiongea, unajua wanaongea kulingana na ambavyo labda wao wanaona, lakini kimya changu mimi kilikuwa na maana. Lakini pia kama ni mtu ambaye ananifuatilia, kimya changu kilikuwa kime kama nilivyosema, nilivyotoa hizi ngoma imebadilisha ule mtazamo kwamba jamaa alikuwa kimya, lakini kazi zimefit ile kiu ya mashabiki. Yeah man.
Sasa hivi unaona wapi mziki wa Bright?
Muziki wake umeshafika mbali Afrika Mashariki, anatambulika tayari, ni icon. Aendelee tu kupush kwenye level ya mbele zaidi, lakini ni msanii mkali. Lakini pia kama unavyojua, game ikiwa inazidi kwenda na watu wanazidi kutokea. Kwa hiyo kitu kikubwa aendelee kujua tu kwamba yuko kwenye position ambayo watu wengine pia wanatamani kuwepo. Cha msingi ni ku keep it real na kufanya kazi.
Na so far Vitamin Music imefikia wapi?
Vitamin Music ni kampuni ambayo foundation yake mimi ndo nilianzisha kama wimbo, lakini nilivyokutana na brothers kina Keba, Jamil pamoja na kina Jazi, wakatoa idea iwe kampuni. Kwa hiyo mimi sikuwa na wazo la kampuni. Yes, ikawa kampuni, so mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni shareholders wa kampuni. So Vitamin Music bado ipo. Yeah.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao walitoa jina la Agnes Masogange, ile Masogange ilitoka kwenye ngoma yako. Agnes Masogange amefariki dunia na msiba ulikukuta ukiwa Iringa. Watu wazidia reaction kwa mara ya kwanza unavyoambiwa Agnes Masogange hatunaye, na umeplay part gani pia kwenye familia kusupport na nini?
Mimi nilishiriki kama part of the mtu ambaye ameguswa. Nilishiriki mazishi pale, lakini kusema kwamba nilichangia nini au niliweka nini, hiyo ni kitu ambayo sio sawa kwangu mimi kuongelea. Lakini mimi nilishiriki kwa sababu ni utaratibu wa mtu yoyote, hata kama mtu haumfahamu au ni jirani yako, yani kawaida kitanzania tumezoea hivyo. Lakini ilivyotokea kiukweli, kwanza sikuamini, kitu cha kwanza. Yeah, sikuamini, lakini ilifika time nikakubali.
So tunaweza kusema wewe ni first believer wa jina la Masogange. Na kulikuwa kuna trend pia za kiki za hapa na pale zinazohusiana na msiba wake pia. Watu walikuwa wanatumia platform hiyo kufanya kiki sawa na watu kusikika. Zilikuwa zinakukata kwa kiasi gani?
Sikuwahi kuzifuatilia kwa sababu sio vitu ambavyo napenda kuviona. Kwanza hata sijui nani alifanya kiki na nini. No man. Sijawahi kufikiria. Yani sio kitu ambacho kiko kwenye hata mindset yangu yani. Mimi nilichokuwa na feel ni kwamba Agnes amefariki, tunatakiwa tumpumzishe. Yeah.
Wasanii wamekuwa wakiachia album this time, album yoyote soon kutoka kwa Belle 9?
Hapana, sasa hivi album hapana, mimi nitafanya EP mwezi wa 9, itakuwa na ngoma 6. Yeah, so watu wakae tayari. EP nimeshaanza kurecord sari na ngoma 3. Kuna mziki nataka niulete kwenye industry yetu ili watu tumeshaimba sana. Sasa inabidi tuelekee sasa kwenye level kama ya kufundisha watu nini kinatakiwa kifanyike kwenye industry. Kama ulivyosikia ngoma kama kwenye video Dada, ni kitu ambacho ukimsikiliza Belle 9 wa miaka 5 3 iliyopita ni tofauti. So kuna kitu extra zaidi nakifanya sasa hivi studio, lakini mwezi wa 9 nitatoa ngoma 6 ambazo zitakuwa kwenye hiyo EP.
Na this time mziki wa bongo kama umekuwa unaenda international sana kwa wasanii kufanya collab. Tutegemee ni collab kutoka kwa wewe na msanii yoyote wa kimataifa soon?
Yeah, collab zipo, lakini sio nini unasema sio aim, eh? Yeah, sio aim yangu kwamba mimi kupitia collab fulani naweza kufika sehemu. Mimi naamini naweza kupush ikatokea August Alsina, Tory Lanez, Wizkid wakasema yeah, this guy takiwa nifanye naye kazi. Hicho ndio kitu ambacho nakiamini, lakini siamini kwamba kupitia mtu mwingine kutoka mataifa hayo nifanye naye ngoma nimtangaze kwetu ili mimi niweze kwenda. Of course ni kitu kizuri, lakini sio moja kati ya technique zangu mimi kuweza kufika huko mbali.
Shabiki sasa hivi wanakutazama kupitia SamMisago, chochote cha kuwaambia?
Kikubwa wimbo umeshatoka, waendelee ku request radio station zote, TV station pia, kwenye video hiyo hapo kwenye radio, Dada hiyo hapo kwenye radio na TV. Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.